Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu ndani ya HMG tuangazie mali za Kijerumani na mambo kadhaa kumhusu Mjerumani na vitu alivyoviacha hapa Tanzania, hususan ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Kwa hayo na mengine mengi tukiangazia Rupia, karibu ndani ya HMG.
Habari, karibu katika grupu la HMG kwa shilingi 2500 kila mwezi. Jipatie makala bora katika WhatsApp. Jinsi ya kujiunga. Ili uweze kujiunga katika grupu la HMG Africa na magrupu ya HMG ya kupasa kulipia shilingi 2500 kila mwezi kwa namba yetu ya simu ya M-Pesa. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 58 38 99 40. Ukishafanya muamala huo, una screenshot na kututumia WhatsApp muamala ama kufuadi meseji ya muamala katika WhatsApp yetu. Baada ya hapo unakuwa umejiunga katika HMG WhatsApp kwa makala bora, makala zenye kusisimua. Jiunge nasi WhatsApp. Karibu katika HMG WhatsApp. Karibu katika makala bora. Karibu turudi nyumbani. Back to Africa Movement.
Ipo zana ya kwamba Wajerumani wakati walipokuwa wakikurupushwa na Waingereza Tanganyika, baadhi ya mali zao walishindwa kuondoka nazo. Hivyo inasadikika mali nyingi walizihifadhi chini ya ardhi kwa utaratibu maalum ambao katika mazingira kawaida si rahisi kuzitoa au kuzihamisha. Yaaminika kwamba mali hizo zitakaa hapo zilipo mpaka wao wenyewe watakapoamua kuzifuata. Pia yaaminika kwamba walitumia runic letters katika kuzihifadhi. Utaratibu huu unaoendana na utoaji wa kafara binadamu. Yapo maeneo mbalimbali ambapo inaaminika masanduku haya yalihifadhiwa. Baadhi ya maeneo hayo ni Tanga, Usambara huko Morogoro, Singida, Kilimanjaro, Mbeya, Songea na kadhalika. Huko msituni mkoani Tanga, wakati unakatiza, zipo alama nyingi zimechorwa katika mawe na miti zikionyesha uelekeo wa kufuata. Unapojaribu kufuata, mwishowe hukutana na zege kubwa lililomiminiwa kwa ufundi wa hali ya juu na alama kama ya W zilizoungana na ambazo ndizo zinaelekeza wapi mali zimefichwa. Alama kama hizi waweza kuzikuta katika safu za milima ya Livingstone mkoani Mbeya katika wilaya ya Busokelo. Mmoja ya simulizi kutoka mkoani Morogoro yaelezea kwamba baadhi ya vijana walichukuliwa na Wajerumani fulani ambao walikuwa wakizungumza Kiswahili vyema. Walifika mkoani Morogoro wakawachukua vijana hao maeneo ya vibandani, kisha wakapandisha nao milima Uluguru. Watu hao walikuwa na vifaa ambavyo vyaonyesha location distance kwa uzuri kabisa. Walipofika maeneo fulani kwa maelekezo ya vifaa vyao, wakawaambia wale vijana ambao walikuwa nao kwamba wanatakiwa kuchimba hapo walipofika. Walipochimba wakakuta vitu kama vyungu hivi, ila ndani yake vimejaa almasi. Baada ya kufanya kazi ngumu ile, vijana wale wakalipwa vijiwe vichache tu kama zawadi, na hapo wale vijana hata mtaani wakahama kabisa. Pia kuna stori moja mkoani Arusha, yaaminika kuna kaburi ambalo pana hazina nyingi za hawa Wajerumani, ila hakuna aliyeweza chimba na kufanikiwa. Maana kila anayejaribu kufanya hivyo hujikuta matatani, aidha anajikata kwa vichimbio au anaanguka kadhaa wa kadhaa. Hii yote husababishwa na ulinzi matata ambao umewekwa pale, huku kafara mwanadamu ikitaja kwamba ndio iliyotawala. Huko mkoani Lindi, wenyeji wa huko wanasema kuwa moja ya alama walizoacha Wajerumani hao za kuonyesha hizo mali zilipo ni makanisa, kwamba ule msalaba wa juu unakuwa alama kuelekea sehemu hazina ilipo. Ndio maana walijenga makanisa hadi misituni. Katika pitapita zetu HMG, mmoja mdau wetu wa HMG anasema hivi na mnukuu alipochangia mada: mimi binafsi nimeshiriki kuchimba huko Kondoa Irangi, maeneo ya vijiji kunaitwa King'ang'a. Ila kiukweli jamaa hawa walitumia akili sana. Michoro ipo ila pia mingine ya kukupoteza. Mwisho wa siku nilikata tamaa, kwani nilivunja mazege mpaka nikahisi kifo, kwani kuna manyaya nikahisi watu hawa wameweka mabomu. Kiukweli palikuwa panatisha na kuogofya. Harufu mbaya ilikuwa ikitoka hapo, tulikuwa tukisikia kama mungulumo ndani. Kiukweli hawa jamaa walitumia akili sana. Ni mwisho wa kumnukuu mdau wetu wa HMG. Wengi hubaki na swali, kwa nini Wajerumani walificha mali hizo na walizitoa wapi mali nyingi namna hiyo mpaka wakaamua kuficha? Hapo zamani sana vitu kama almasi, rubi na vitu vingine vingi vya zamani vilikuwa madini yaliyotapakaa juu ya ardhi kama mawe ya kawaida. Wakoloni hawa waliweza kuokota kwa wingi jinsi walivyopenda, huku wenyeji tukicheza kama kete za bao bila kufahamu kama ni mali. Kwa vyovyote, kwa wingi huo isingekuwa rahisi kuondoka na mizigo yote hiyo. Hivyo wakaamua kuficha na ulinzi mkali, ikizingatiwa kwamba walifurumushwa East Africa.
Ngano bora kwa mtu bora. Ngano bora huwa ni bora pale unapompata msimuliaji bora wa ngano hizo. Legendi mbalimbali zaelezea mambo mengi zaidi. Bwana mmoja ambaye yeye alisafiri na Mjerumani wa kike na hasa walienda Morogoro milimani. Yaliyofanyika huko ni mambo ya hatari. Mfano, alienda sehemu wakakuta makaburi na wakaamrishwa pake masizi. Halafu huyo mama akaenda sehemu kama kuna hifadhi ya madini, na ilikuwa madini ya mercury, na mmoja wa wanakijiji alikimbia kutoka milimani kwa kuogopa hali hiyo. Kimsingi kuna baadhi ya madini wamehifadhi kwa alama maalum. Mali nyingi ziko mkoa Mbeya, Lindi, Mtwara, Ruvuma hata Tabora. Kote huko waliacha mali. Unajua wale Wajerumani walitokea Msumbiji baada ya kushinda vita. Pale Tabora Von Wissmann aliwacharaza sana askari wa Kiingereza mnamo mwaka 1916. Akafanikiwa kukamatwa misionari wengi wa Uingereza na aliloti mali zao zote. General Smuts kutoka South Africa akitokea Nyasaland kupitia Mbamba Bay, ndipo Wajerumani waliposambaratishwa na wakawa wanaficha mali hadi nyaraka zao wameficha. Baada ya vita, hizi habari ni kweli mtupu, na ukoo wa Kijerumani unaweza kutoa hii mizigo, sio kila ukoo tu. Ule ukoo wa Kaiser na wenye asili ya Bavaria ndio wenye uwezo wa kutoa, kwani hata huko Ujerumani kwenyewe hii sio habari ya kuongelea simple simple kama huku kwetu Tanzania ama East Africa. Mali za Kijerumani ni kweli zipo, tena ni nyingi sana. Pia ni kweli kuwa mali hizo zimefichwa kwa utaalamu sio wa kawaida, yaani uchawi aina ya Misri umetumika zaidi. Uchawi huu hutumiwa zaidi na taifa la Waisraeli. Misri ni uchawi wa hali ya juu sana kiasi kwamba uchawi unaotumika Afrika Black Magic ni vigumu kutengua kitu ama aliyelogwa ama kumtengua mtu aliyelogwa na uchawi huu wa Misri. Kwa maana hiyo ni ngumu sana kwenda kwa mganga kwa ajili ya kukuagulia ili upate mali za Wajerumani, kwa sababu uchawi wa Misri ni mkubwa zaidi. Watanzania wengi hawawezi kuamini uwepo wa mali hizo kutokana na mazingira yake kuwa magumu kuliko fikra za wengi. Ili kupata mali hizo za Wajerumani, ukienda kwa mganga sharti atakayekuambia uchinje kuku, ng'ombe, mbuzi au kafara mtu, jambo ambalo ni kosa kubwa katika kutafuta mali hizo. Mali hizo hazihitaji kafara ya damu, isipokuwa kuna utaratibu wake wa namna ya kuzitafuta na kuzipata. Kuna watu wanasafiri mara kwa mara. Hivi mmewahi kujiuliza nani alichora alama fulani fulani kwenye baadhi ya milima au mawe kule polini, na hasa alama mistari kama pundamilia ya rangi nyeupe au alama za fuvu na mifupa miwili danger mark? Mimi naweza kuzani kwamba hakuna ambaye ashai kujiuliza alama hizo. Kitu cha kukushauri hapa ni kuwa usipende sana kutafuta rupia, maana ina masharti mengi zaidi kuliko mali nyingine ya Mjerumani. Ndiyo maana wengi walihangaika kutafuta rupia wakafilisika. Kama unatafuta rupia ukaipata, huyo uliyemkuta naye unatakiwa ufuatilie kwanza, je, ni ya kwake ama ukoo wake au aliiba au aliokota? Basi kwa hayo na mengine mengi, usikose makala nyingine kuhusu mali ama hazina za Mjerumani za kale.